Maisha na Saadat TV.
Na mtazamaji wangu wa Saadat TV, pita pita ndani ya Sabasaba, tuko maeneo fulani, umekutana na mzee wangu hapa. Kwanza atajitambulisha jina lake, alafu kisha tutaendelea na kuongea naye story kidogo. Mzee, habari yako?
Salama tu, habari ya kazi?
Salama, habari za siku?
Nzuri tu.
Alhamdulillah. Mimi inawezekana ikawa mara ya kwanza au mara ya pili kukutana. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Nangale, George Nangale.
George Nangale. Naam bwana. Mzee, tuko Sabasaba maonyesho hapa. Unaonaje maonyesho ndani ya Sabasaba?
Maonyesho ya mwaka huu ni mazuri, tunajifunza vitu vingi.
Ndio.
Mawili matatu naokota hapo. Naona yamechangamka.
Na tofauti ya miaka ya nyuma na sasa hivi ni kitu gani?
Mimi naona watu wamejitokeza, ubunifu umekuwa mwingi zaidi, na sio swala la kuuza vitu tu peke yake kama miaka ya nyuma tulivyozoea, lakini safari hii naona kuna innovation, kuna vitu vya kujifunza vingi zaidi, na hata mabanda ambao wanatoa huduma kwa kweli wana kama Muhimbili pale wanaeleza vizuri sana, wanasaidia wananchi wengi.
Enzi zenu wakati wa umri ambao sasa hivi tofauti na sisi vijana, enzi hizo Sabasaba ilikuwa inaonekana iko tofauti na sasa hivi. Hivi kitu gani ambacho kimebadilisha kabisa Sabasaba sasa hivi na enzi hizo ya miaka ya nyuma?
Sabasaba ya miaka ya nyuma ilikuwa ni kweli maonyesho ya bidhaa na huduma mbalimbali, lakini sana ilikuwa ni kama sehemu ya burudani ya kuja watu kusafisha macho na kuona vitu mbalimbali, lakini pia waonyeshaji wengi walikuwa ni wageni. Sasa hivi waonyeshaji wengi ni taasisi zetu, viwanda vyetu, watu wetu, wakulima wetu, wafanyabiashara wetu na kadhalika.
Nini cha kujivunia kwa wakati huu?
Tunakwenda mbele, tunakwenda mbele kwa kweli.
Asante mzee wangu. Bwana, Saadati iko ndani ya Sabasaba na leo imekutana na wewe mzee wangu, unasemaje? Unaisemea nini kuhusu Saadat TV?
Taangalia social media ndio platform ya sasa. Kwa hiyo tutajaribu kuifuatilia na kuona mnavyofanya, lakini muendelee tu kuhabarisha watu, kuelimisha watu na kuhakikisha kwamba habari zinafika.
Asante. Asante mzee wangu.
Asante.
Jina umesema nani?
Naitwa George Nangale.
Bwana, ndani ya Saadat TV Sabasaba maonyesho nimekutana na mzee wangu George Mangare muda mrefu sana. Leo ndo nimekutana naye hapa, na kama sikosei nilishawahi kumuona kwenye vyombo vya habari alikuwa anazungumzia mambo mazuri. Leo hapa amedokezea tu kidogo, lakini nashukuru ipo siku nitakutana naye tena na nitapata mambo mazuri zaidi kutoka kwake. Mzee, tuagane na wewe. Asante sana bwana.
Asante, nakushukuru sana.
Nashukuru kuongea na wewe mzee.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Haya, bye bye. Naagana na wewe, asante sana. Siku nyingine. Bye bye. Shukrani. Shukrani.
Angaza Maisha na Saadat TV.